Tuarifu muda usiokuwa mrefu mwanahabari Fred Kagonye. Tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba mzozo wa shamba la Moyoi, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok umechukua mkondo mpya baada ya ukoo wa Siria kutoka jamii ya Masai kusema kuwa shamba lililolengwa na wawekezaji na kusababisha maafa ya watu watano eneo la Angata Barrikoi ni lao. Viongozi wa jamii hiyo wamesema kuwa wakazi wa Angata Barrikoi walikuwa wamechukua eneo kubwa la shamba kinyume na makubaliano ya miaka 60 kati ya jamii hizo mbili. Haya yamejiri huku upasuaji ukifanywa kwa maiti za watu watano waliopigwa risasi na maafisa wa GSU mapema wiki hii. Ken Gachuhi anaarifu.
Hata kabla ya kivumbi kilichotifuka eneo la Angata Barrikoi, Transmara, kaunti ya Narok kutulia, wazee kutoka ukoo wa Siria wa jamii ya Maasai wamejitokeza na kusema kuwa shamba lililolengwa na wawekezaji na kusababisha maafa ya watu watano ni lao.
We demand as a society our full share of land as per the boundaries in the declaration of Moyoi Adjudication Section issued on 11th August 1976. We are the aggrieved party.
Ukoo wa Siria unadai kuwa wamiliki asili wa shamba la ekari 6300 la Moyoi kabla ya ujio wa jamii ya Kipsigis chini ya mpango wa serikali ya ukoloni kwa makubaliano kuwa wangeishi sehemu ya ekari 1500 pekee ya shamba la Moyoi.
Our elders made the generous decision to settle them in what became known as Angata Barrikoi Adjudication Section, now a registration section. Unfortunately, this act of goodwill has been exploited further through further land claims over legitimate Isiria Maasai land.
Hata ingawa kitendawili cha aliyewauzia wawekezaji hao shamba hilo hakijateguliwa, wazee wa Siria wamekosoa wakazi wa Angata Barrikoi wakisema ilikuwa hatia kuwavamia masorovea wa serikali na kupelekea mauaji ya wakazi watano.
Jambo hilo ni kitu tunasikia kwa masikio kwamba iliuzwa, lakini sisi wenyewe hatujui hiyo mambo ya kusema kuuzwa. Na tena isitoshe, hiyo mambo ya hiyo shamba ni kitu ambayo inatushangaza kwa ajili security committee walikuja na tukawapatia documents yetu na tukaeleza hawa mambo yote. Sasa tunashindwa hii mambo ingine inatokea wapi?
Haya yamejiri huku familia za waliouawa zikishuhudia upasuaji wa maiti ya watano hao katika makafani ya Kilgoris.
Oversight Authority is undertaking the investigations independently of the police, of any possible culpability on the part of police officers, and DCI is undertaking investigations on all other factors dealing with civilians, whether civilians who are in authority in offices or civilians who are citizens coming from that region. In all these investigations, we believe that the truth will come out, and if there is anyone who will be found culpable, the law will take its course.
Ken Gachuhi, KTN.
Naam.